Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na jinsi ambavyo hata mashabiki wamempokea imekuwa ni kwa ukubwa sana. Ladies and gentlemen, naomba nimkaribishe Zuchu right now.
Sikujua kama nitaongea, lakini nitajitahidi. Habari za saizi, ndugu waandishi, mkurugenzi wangu wa lebo WCB, Boss DiamondPlatnumz, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa, kwa hiyo tunakuita jina lake la kwanza Hamisi Taletale, ni sawa? Okay. Mheshimiwa diwani wa Kilungule, babangu, wasanii wenzangu wa WCB, ndugu waandishi wote, natambua uwepo wenu. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza. Kwanza nimpongeze Mbosso. Kiukweli nimemuona kipindi anahasa kuimaliza hii albamu na nyimbo zilikuwa nyingi sana. Niwaambie tu amezipunguza nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hongera, hii ni hatua kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi wengine tutasogea hapo ulipo wewe. Lakini pia kama balozi wa utalii Zanzibar, naomba katika hii tour msisahau Zanzibar, msiwasahau Wazanzibari, maana hapa jana nimetoka Zanzibar, yala yala kila unakopita mwingine mkutana na ile ya Njenje aloimba na Njenje. Kwa hiyo yani kule mashabiki zako wameipokea kwa ukubwa sana albamu yako. Kwa hiyo katika kuzunguka kwako usiwasahau Wazanzibari. Asanteni sana, nashukuru.
Mheshimiwa Balozi, nitegemea utampa pumziko la Zanzibar, labda aende hoteli akakaa hata weekend.
Of course, tutatake hiyo manager, si mmoja tu, tutakuhost, usihofu.
Umeangusha sana.
Kupitia Wizara ya Utalii, usihofu. Yaani hiyo tunatake care kabisa.
Yeah, mambo vipi? Hapa naweza kuongea.
Kizazi.
Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu. Lakini mimi naweza kuongea vitu vichache tu kwa sababu ni kama tushamaliza hapa. Mimi Mbosso namjua muda mrefu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, nimekuwa naye mkubwa na naye mpaka tuko wote Wasafi. Ni mtu ambaye namjua vizuri. Kwa hiyo kwa kufikia hatua hii mimi nafurahi sana. Na labda kama yeye mwenyewe hajasema tu, mimi ndo mtu pekee ambaye alikuwa naongea naye kwamba Mbosso unaweza ukaingia Wasafi, kwa sababu by the time ya Moto Bendi kila mtu anafanya vitu vyake kama solo artist. Mimi nilimfuata nikamwambia Mbosso una uwezo mkubwa, kwa nini usiongee na Bigi ukaingia Wasafi? Akanambia oh, mimi kwenda pale Mkubwa Fella ataona hivi, sio ataona hivi. Mimi nilikuwa namfuata saa 12 asubuhi Mbosso, naenda naye kwa Bigi nyumbani kwake kwa sababu alikuwa anaogopa kwenda ofisini. Nashukuru Mungu, Mkubwa Fella alielewa, DiamondPlatnumz alielewa, Mbosso akaingia Wasafi na mpaka leo tuko naye. Album ni kitu kikubwa sana kwa sababu inaonyesha uwezo wako, upana wa kufikiria kwako. Na of course Definition of Love ni my favorite album. Ngoma zake na Mbosso kila mtu anajua uwezo wake, so nafikiri itakwenda kuwa chachu ya kutoka step moja kwenda step nyingine. Yangu ni hayo tu na kuwish albamu yako izidi kufanya vizuri zaidi na uzidi kwenda mbali zaidi, na still tunasapotiana, tuko pamoja na tutafika sehemu ambayo wote tunaitaka. I just want to say thanks for all media ambazo zimekuja na kila mtu alikuja kuonekana hapa. Sorry nimechelewa, but one love. This is Rayvanny V Vanny Boy, Wasafi for life, next level baby.
Ya kizazi sana.
Nia ni kufanya kazi ambazo zinaweza zikafika mbali zaidi na zaidi. Tunatangaza lugha kupitia muziki wetu, lakini nikiwa na maana nimeweka neno definition of love, sina maana kwamba nimelimilikisha kwa Kiingereza hivyo nafikiria. Ndio maana baadhi ya nyimbo zangu au naweza nikasema nusu ya nyimbo zangu zote nimeimba kwa Kiswahili. Sijui kama unanielewa vizuri dadangu. Na namshukuru Mungu kibiti kwetu sio kubaya sana, Kiingereza pia kipo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hili.
Na katika kukazia, unajua wakati mwingine lazima tuwe wajanja. Unajua unapotaka kumfanya mtu manipulate, lazima kuna trick uzitumie ili akupe attention. Sasa tunataka lugha yetu kuitangaza kimataifa. Albamu nao ukisema uite Kiswahili, mtu wa kimataifa mwenyewe hata kuelewa tena haelewi. Sasa leo uweke jina la Kizungu ili achanganyikiwe, atake kuingia. Akiingia hapo na nyimbo ya Kiswahili.
Sasa kupitia melodies na midondoko anajikuta automatically anapendwa. Kwa lazima uweke mtego kama sisi ambao tushafanya kazi za uvuvi, chambo unaweka uduvi, ukisharusha akiingia samaki unamtoa. Sasa huu kama uduvi tumeweka hapa mbele.
Mimi nadhani ulichoongea na Sibu ndio hicho hicho, lakini nilikuwa nataka nimuondoe shaka dada. Tungeandika albamu kama jina tungeliita labda Telebuka Tukayabo. Maana ndo Kibiti huko. Nadhani tuambie naye angetuhoji kwa nini Telebuka Tukayabo. Lakini sasa sisi tumekuwa kama wavuvi. Mvuvi mwenye akili hawezi kuvua samaki mchanga, anaangalia kesho nitapataje. Sisi tunafikiria soko sana la nje. Kibiti wamemuona, wamekuwa naye mpaka nenda Dar es Salaam. Dar es Salaam tumemuona, tumefanya bwana, nenda Wasafi. Wasafi wamemuona, mwambia nenda sasa Afrika na dunia. Ndio maana neno hili, kwa hiyo tulipromote neno hili ili dunia waone Tanzania kuna mtu anaitwa Mbosso Khan. Nashukuru.
All right.
Kwa kuongezea tu kwa nyinyi wenye mapenzi, hamna neno zuri ambalo mtu anapenda kuambiwa kama neno lenye lugha ya kigeni. Mtu akikwambia nakupenda na akikwambia I love you, utapenda neno la I love you. Kwa hiyo amefikiria hayo, ndio maana ameona bora atumie lugha tofauti, lakini kwa kumvuta mtu na kwa kile ambacho nilichokisema kwamba anastahili kuwa balozi wa Kiswahili, ni mzungu hawezi kuvutika bila kwenda kuangalia kuna nini ndani ya definition of love. Ndio anakutana na nyimbo za Kiswahili, video ambazo zimeshutiwa kwenye mandhari ya Tanzania yenye muonekano wa Kiswahili na kitalii zaidi. Na hii video yake ya jana iliyotoka ameshutia Tanga, Amboni, kwenye mapango, hakuna mtu aliyefikiria. Na kuna ukiangalia wale wote ni Watanzania, ametumia madansa zaidi ya 20. Ametoa ajira Mswahili kutoka Kibiti, ametengeneza pia ajira pia, si ndio Mheshimiwa Fela? Na safari yake anasema ilikuwa na costa zaidi ya 4, amekwenda kushuti video hii moja. Niongeze hili, samahani ndugu waandishi wa habari, na hili ni ombi kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo na hata Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi. Wasanii tunapambana sana kutengeneza bidhaa zetu ili ziende kwenye soko zuri, si ndio? Tunaumia sana kuona pirates. Leo hii unakuta unafika Mwenge unamkuta machinga ameweka ana albamu ya Mbosso. Mbosso anazungumza kwamba amesafiri na Costa 4 kwenda kushuti video moja ambayo inaweza ikagharimu zaidi hata milioni 20 30. Alafu anamkuta mtu anauza CD yake kwa shilingi 1000 feki ambayo hana haki yake yoyote. Tunaomba serikali tusaidie kwenye hili, lakini niwahakikishie ndugu zangu, bunge linaanza tarehe 30, nitaenda kuwasimamia vizuri na hili litakuwa nzuri na litakuwa salama.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.